Wakulima wa kahawa wa tarafa ya Mwese wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wanatarajia kunufaika na kilimo cha zao hilo linalolimwa katika ukanda huo wa juu baada ya kupatiwa msaada wa miche 2000 ya kahawa aina ya Arabika ili kuboresha kilimo hicho. Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao matano yanayopewa kipaumbele na serikali ya wilaya ya Tanganyika na ni zao la biashara pia. Kibada Ernest anatuarifu zaidi.
Wakulima wa zao la kahawa kutoka vijiji vya Lugonesi, Mwese na Rwega ambavyo vinalima kwa wingi zao hilo la kahawa wanazungumzia jinsi watakavyonufaika na miche hiyo iliyotolewa.
Lengo kubwa ni kupokea hili kwa sababu ni zao linaweza kukupeleka mbele zaidi kuliko mazao mengine tunayolima kila wakati.
Alau mkulima wa kawaida aanzie miche 500. Miche 500 kwa mkulima wa kawaida, hata kama hana fedha ya kujitoa yeye na familia yake, anaweza akamudu.
Na nikipendekeza vijana wenzangu na wataka wafike hapa, lakini hawataki wenyewe.
Mwenyekiti wa bodi ya kahawa AMCOS Adolf Andrew anazungumzia walivyofanikisha upatikanaji wa miche hiyo ya kahawa ya kisasa.
Mwanzo tulipokea miche kutoka shirika lisilo la kiserikali la Stabex ambalo lilitufadhili mbegu na vifaa vyote hivi unavyoviona vijafafa na viriba, lakini pia tulishirikiana na halmashauri kuendelea kutunza kitalu hiki.
Viongozi mbalimbali wakazungumzia swala hilo.
Afisa kilimo, lakini uongozi wa bodi AMCOS kuhakikisha kwamba miche hii inakwenda kwa wakulima kama tulivyokubaliana, kama mlivyopanga.
Asante.
Lakini zaidi ya hapo kuna miche 10,000 iko kwa mkulima mmoja kule.
Ndio.
Chukuliwa na niombe gharama zake ziletwe halmashauri.
Tarafa ya Mwese wilayani Tanganyika mkoa wa Katavi ni moja ya tarafa inayoongozwa kwa umaarufu wa kilimo cha kahawa pamoja na mazao mengine. Kibada Ernest Kibada, Azam News, Katavi.